Mifugo wao.
Hata minyoo, hata mtu hapana weza kupatia dawa. Kuna watu hata hawana uwezo, lakini tangu tupate hizo madawa mifugo yetu ilianza kuwa mzuri, ikakuwa mzuri sana, ikakuwa na afya. Zilikuwa hata zingine zinahara, zingine hata mbuzi inalia tu inakufa hivi.
Kwa sasa tumekuwa tukidunga kuzuia magonjwa ya upele kwa mbuzi, ile tulisema sheep and goat pox, na pia tumekuwa tukidunga dhidi ya kuzuia ugonjwa wa pneumonia ile tulisema CCPP. Na tukifanya hivyo pia tunatoa shida za minyoo kwa kupatia dawa ya minyoo kwa mifugo wetu.
Kama hatuna dip, mbuzi inaendelea kufa. Kama hata hakuna dawa, ikifika wakati ya kiangazi mbuzi inakuwa imekuwa imekonda sana na inakufa haraka, lakini kama imepata dawa na tuko na nyasi kidogo sasa inasaidia.
Nasema tangu tupate hii mradi mbuzi haijai kufa tena. Kuna hiyo magonjwa ilikuwa inatusumbua mbeleni, kama ile wakati mvua inanyesha unakuta tu mbuzi usiku imekufa. Saa hii vile tumepata hii dawa, mbuzi imepata maziwa mingi. Kama uko na mbuzi tatu ya kukamua unapata maziwa kiasi.